Haya, salamu alaikum kwa ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi sina mengi ya kusema. Kwanza kabisa nashukuru na kumpongeza ndugu yangu Khatibu Mwashetani kwa maendeleo anayofanya. Kuna wakati mmoja nilikuwa na naibu wa rais sehemu za Kitale, nikawaambia wana Kitale ya kwamba Waswahili wanasema tembea na muuza marashi ili ufanye nini? Unukie marashi. Lakini hawakunielewa vizuri. Yaani nilisema kwa ufupi, tembea na mtu anayechapa kazi ili muendelee kuchapa kazi. Nitarudi kwa siasa kidogo tu. Mimi nikiangalia hivi nasikia watu wanasema sisi tunajaribu kuleta class war, yaani matajiri na maskini. Nataka ifahamike wazi hivi, sisi hatuna nia hiyo. Hiyo nia nyinyi ndio mnaileta. Sisi tunajua ya kwamba vita vilivyo ni vita kati ya watu wangapi? Maskini milioni 46 na majambazi 10 ambao wameiteka nyara taifa hili. Kwa hivyo wewe kama sio jambazi, nyamaza. Kama wewe ni jambazi, sema class war. Tutakuja papo hapo, tutabanana papo hapo, utaregeshea Wakenya kilicho chao. Kwa hivyo hii mambo ya kutishwa, oh, tutawashika, itabidi muanze kujenga prison, jela. Maana maskini ni milioni 46, mtushike sote, mujitawale wenyewe watu 10. Hatuwezi kila siku tunaimbishwa taarabu kuanzia asubuhi mpaka jioni na jamii na watu tu watatu ama wanne wanaotaka eti ni kupokezana. Leo ni mtoto wa huyu, kesho ni mtoto wa huyu, inarejea tena nyuma hivyo hivyo. Kwani sisi tumezaa mapaka? Mimi nauliza, sisi tumezaa paka? Pia sisi safari hii, na hawa wabunge wote wanaosimama hapa ni vijana. Msije mkatuona hivi hivi webamba, lakini chuma ya reli baba. Tuko pamoja? Ya pili ni masuala ya BBI. Nilisema hapo awali na tangu na hapo awali ya kwamba BBI ni muungano haramu. Ni muungano ya kutengeneza nafasi za watu 10, sio nafasi zetu sisi. Leo MCA wanapewa shilingi milioni 2 kinyume na katiba ya hii nchi ili wapasishe katika kaunti 24 ndio BBI iweze kufaulu. MCA yoyote, leo natangaza, MCA yoyote atakayepitisha kwa sababu ya ubinafsi na utumbo wake, 2022 msimnyoe na wembe, mumnyoe na chupa. Tuko pamoja? Muwanyoe na nini? Tena bila maji, ili tusikie mayowe mahali tutakuwa. Pili, kwa sababu MCA wanapewa milioni 200, wapitishe milioni 2, samahani, wapitishe BBI. Mimi pia naomba nyinyi wananchi, ikiletwa kwenyu na nyinyi muitishe milioni 4 kila mmoja, si ndio? MCA kule 2, nyinyi mkule milioni ngapi? Mtu mmoja, lakini kila mtu milioni 4. Tujipange, kama ni kuhongana na nyinyi pia muhongwe, kwa sababu kizuri cha jiuza, kibaya chafanya nini? Ya mwisho kabisa ni kwa hawa ndugu zetu viongozi wenzangu wanaozunguka taifa, wakifika mahali wakipewa kipaza sauti, heshimu rais. Asubuhi heshimu rais, saa 7 heshimu rais, jioni heshimu rais, usiku heshimu rais, wakilala heshimu rais. Wanaume kama mabinti, wewe badali useme heshimu wananchi wa Kenya, wape maji, wape barabara, wape stima, wape kazi, miundo misingi, na zaidi ya hiyo heshima. Kila siku ukiamka heshimu rais. Rais alichaguliwa na hao waheshimiwa wamekaa hapa. Tupatie mada itakayoleta usawa kwa kila mtu, sio mada ya kila siku heshimu rais. Rais ndio anafaa aheshimu wakazi na wananchi wa Jamhuri ya Kenya, kuhakikisha kwamba huyu anakaa kwa amani, Huyu ako na kazi, huyu afanya hivi, usalama wa taifa, na sisi wote tukae kama mamoja. Mambo ya kila siku heshimu, tumechoka kuheshimu. Tunataka sasa wananchi waheshimiwe. Na ndio maana Hustlers Movement imeanza. Hustlers Movement imefanya nini? Sasa wanaingia baridi. Oh, matajiri maskini, hapana. Hii ni safari ya Wakenya milioni 46 na wezi 10, wabakaji wa demokrasia, wauaji waliomaliza taifa hii. Chao kimotoni 2022 tutapanda nao na tutashuka nao. Tuko pamoja? Hebu nionesheni mikono. Wangapi wa hustler hapa? Jamani, mnanidanganya ama ni ukweli? Mnanidanganya ama ni kweli? Niwakulishe kiapo ile ya Msambweni? Mnataka kula kiapo? Haya, tuinue mkono wa kulia. Sema mimi Mkenya mzalendo naapa ya kwamba mwaka wa 2022 tutahakikisha vuguvugu la Hustlers Nation litaungana na kukomboa nchi hii kutoka mikononi mwa wabakaji wa demokrasia, na tumpe William Ruto aendeshe taifa na Mohamed Ali waziri wa usalama wa ndani. Tuko pamoja? Jamani, simunipigie makofi bana. Asanteni.